Mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida yetu tunakuletea habari mbalimbali za mastaa wa mziki, movie, wachezaji wa mpira wa miguu. Yoyote yule ambaye ashaye kuwa star kwenye nchi yetu, tuna uwezo wa kupiga naye story na kuletea kile ambacho anacho kuhusiana na kile ambacho tutaongelea. Na leo pembeni yangu hapa niko na Mwanamtwa Kihwelo. Huyu alikuwa ni mchezaji wa Dar Young Africa au Dar es Salaam Young Africa, Yanga. Watu wengi wanaijua kwa hivyo. Na tuko naye hapa, nataka tuongee kidogo kuhusiana na anaongeleaje kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara sasa hivi haina mdhamini pia, lakini pia kuhusiana na mchezo wa kesho kati ya Simba na Al Ahly. Mheshimiwa, heshima yako.
Asante, nashukuru.
Maana
Mimi naitwa Mwanamtwa Kihwelo. Nafurahi kupata fursa hii ya kuongea. Mimi naweza kusema ligi bila wadhamini haiwezi kuwa ligi nzuri, sababu timu zinakuwa zipo katika wakati mgumu, kwa sababu kama timu ambayo haina uwezo basi ina maana kwamba wachezaji wake watacheza mpira katika kipindi kigumu. Kwa hata hivyo wanasema timu zinajitahidi kwenda kisizani, kama itaendelea hivi, kama timu zingine zinaweza zikafika kwenye vituo, otherwise kwa zikienda zitakuwa zinazuiliwa kila siku kwenye mahoteli huko.
Kwa uzoefu wako, hali kama hii ilishie kujitokeza Tanzania?
Kwa kweli mimi toka nacheza tushakuwa na tulichezaga kipindi fulani kwa udhamini bado, lakini baadaye tukapata udhamini wa Safari Lager, ndio alikuwa mdhamini wetu mkubwa Safari Lager. Lakini sijawahi kuona ligi ikichezwa bila kuwa na wadhamini kama ya sasa hivi.
Kwa historia ya maisha yako wakati unaitumikia Yanga, nahisi muda mrefu umetumikia sana Yanga, labda na klabu gani ambazo ushawahi kuzitumikia nyuma kabla ya kujiunga na Yanga au baada ya kutoka Yanga?
Mimi nilianza kucheza Reli Morogoro, baada ya Reli Morogoro ndo akanichukua Yanga, nikacheza Yanga, baadaye nikaenda Simba. Baada ya hapo nikaenda zangu Mauritius, nikarudi, nikacheza, baadaye nikaenda Austria, nikarudi tena Yanga, nikacheza Yanga, nikamalizia Simba, baadaye nikaenda mafunzo ya Zanzibar, nikacheza, nilipomaliza pale nikaenda Arabuni, ndio nipo staff hapo tena mpira. Baada ya kutoka Arabuni vodi hapa nikawa nimestaafu. Na
Okay, umechezea hizi timu kubwa zenye upinzani mkubwa Tanzania, Simba na Yanga. Ulikuwa unakutana na changamoto gani wakati unatoka Yanga unaenda Simba, alafu inatokea dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga na Simba? Tukumbushe kidogo.
Changamoto nyingi tu, kwa sababu mfano utoke Yanga uende Simba, afu siku unakutana Simba na Yanga, unajua watakuchukia tu kwa sababu umetoka timu yao na kwenda kule. Lazima watakuwa maneno ya kashfa yapo na nini, ambao vitu vya kawaida katika mpira, kwa sababu umetoka katika timu yao moja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi tu ambazo unabidi lazima katika mpira lazima uzikubali. Kitu chochote changamoto lazima ukubaliane nazo.
Okay, sawa. Na hizi timu mbili kati ya Simba na Yanga, timu gani ambayo ushawahi kuifunga magoli mengi?
Mimi kwa kweli kipindi nacheza nilikuwa nafunga tu sana. Nilikuwa naweza kucheza beki lakini nikafunga. Simba nishaifungia, Yanga nishaifungia.
Ambao umeifunga yani, kwa rekodi zako unajua Simba hawa niliwapiga nyingi au Yanga ndio maana unaongoza kuwafunga.
Kwa kweli kipindi hizo timu nimezifunga, kipindi Yanga nishawafunga niko Leli Morogoro, Simba nishawafunga niko Leli Morogoro. Lakini tulivyocheza Simba na Yanga sijawahi kufunga.
Okay, kwa sababu ulikuwa ni unacheza beki. Okay, sawa. Kwa uzoefu wako, uhasimu wa Simba na Yanga kwa sasa hivi unavyouona na zamani wakati wanacheza mpira, unahisi umebadilika kwa namna yote au nyingine?
Unajua zamani watu walikuwa na mapenzi ya kweli wa Simba na Yanga. Lakini sasa hivi watu wengi kutokana na hamasa, watu wengi kwenda uwanjani, kushangilia, vikundi vinakuwa vingi na nini, tofauti na zamani. Lakini zamani watu walikuwa na mapenzi ya kweli, mtu anaweza kuwa anaweka nyumba yake, anagombana na mkewe akifungwa. Yaani kulikuwa na vitu vingi tu ambavyo kweli watu walikuwa na mapenzi. Lakini sasa hivi unakuta mfano Steve kaja, yule mtu anaitwa Steve Yanga. Kaja analia, kachukuliwa na Azam, kaondoka. Ina maana mapenzi huyo alikuwa anapo katika nani. Kwa hiyo hivyo vitu naweza kusema zamani watu ndio walikuwa na mapenzi ya kweli Simba na Yanga, sio sasa hivi. Ila sema sasa hivi watu wamehamasika wengi tu kwenda uwanjani kushangilia na vitu kama hivyo.
Na biashara.
Na biashara.
Okay, wakati unachezea Simba na Yanga, wewe ulikuwa ni beki, labda kwa upande huko Yanga na kwa upande huko Simba. Labda wewe haswa mchezaji ambao ulikuwa anakupa shida ukimwona ameshika mpira na unaenda kumkaba haswa, ambao una kumbukumbu nayo ni nani? Kwa upande wa Simba mmoja na Yanga mmoja.
Mimi kwa upande wa Yanga mtu ambaye alikuwa kidogo mjanja na kidogo alikuwa afanya kazi ya kuna nini alikuwa Edibiru Nyamira.
Nyamila.
Na kwa upande wa Simba alikuwa Thomas Kipesi.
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 Kwa Kipesi na Lunyamila mtu alikuwa anatoa shida ni Lunyamila haswa.
Walikuwa ni wachezaji wazuri, ulikuwa ukienda uende kwa utulivu. Lakini ukienda ovyo basi unaweza kukuta matatizo mengine.
Okay, tumeona viongozi wengi katika hizi timu mbili kubwa, Simba na Yanga ndio timu ambazo zimewakilisha Tanzania katika michuano mikubwa mara nyingi. Watu wanaongelea kitu kimoja. Viongozi wengi ambao wanaenda kuzisimamia hizi timu Hawajawahi kucheza mpira au hawaujui mpira. Sasa inawezekana labda kwa wewe ambao ni mzoefu na mpira, ushawahi kucheza mpira na sasa hivi uko nje ya mpira, unahisi labda uwaga kuna figisu zozote zinafanyika au hawa viongozi wanachaguliwa kwa vigezo gani?
Unajua sasa hivi sisi tunakwenda sana utambua elimu na pesa, lakini usomea mpira ndio utakwenda. Sasa mtu hajacheza mpira haja nani, lakini unakuta leo ndo katibu, si kawa rais, kawa vipi. Kwa hiyo inakuwa kidogo kuna ugumu. Ndio maana utakuta nchi za wenzetu, timu ya taifa hapa Afrika tu unakuta benchi la ufundi wachezaji wa zamani 6 7. Sasa hebu niambie leo timu ya taifa yetu hapa kuna mchezaji gani wa zamani aliyokaa pale kwenye benchi? Hakuna. Kwa hiyo lazima ugumu upo tu. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi ambazo zinabidi lazima zifanyiwe kazi kama tunataka kuendelea.
Okay, tukiacha na hizi rekodi za zamani na historia za zamani za Simba na Yanga, tuongelee kidogo. Kesho kuna mtanange mkubwa sana ambao tunatarajia timu ya Simba itaiwakilisha Tanzania kati ya Simba na Al Ahly kutoka Misri. Na katika mchezo wa kwanza Simba tuliona amefungwa goli 5. Wamekuja nyumbani wanacheza kesho. Labda unahisi Simba wanaweza kufanya chochote kwa mchezo wa kesho?
Kwenye mpira chochote kinawezekana. Ni kujipanga tu na kujua makosa ya mwanzo, tulifungwa goli 5 kwa sababu zipi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu wa Simba ni mzoefu, atakuwa kaona timu yake ilikuwa imepwaya wapi. Kwa hiyo naona atajipanga na kujirekebisha kwa mechi ya kesho. Lakini sio mechi nyepesi kwa sababu wale jamani wazoefu wa haya mashindano na wanajua wanatafuta kitu gani. Itakuwa ni mechi ngumu. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini chochote kinaweza kutokea katika dakika 90 kwa sababu Simba anataka ashinde atafute nafasi na wale nao wanataka washinde waendelee kuongoza katika group. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nzuri, lakini mimi nawatakia timu yangu ya Tanzania Simba ishinde ili izidi kusonga mbele.
Katika wakati tunacheza Simba na Yanga, labda ni timu gani ambao hasa mlishawahi kufika mbali kwenye michuano mikubwa?
Simba. Kwa sababu Yanga ishaingia nayo kwenye makundi, lakini Simba toka miaka hiyo ina historia kubwa ya kufika mbali. Ina historia kubwa hiyo. Kwa mimi kipindi changu wakati naichezea.
Na wala wakati tunachezea si Yanga labda mlikuwa mnaona kabisa Simba wanaenda mbali.
Kwa sababu toka miaka hiyo, naweza kusema toka miaka hiyo Simba na upepo kidogo wa mashindano ya kimataifa. Toka miaka hiyo mpaka tumekuja kucheza sisi. Na hata Yanga kwa sababu Yanga nao waliingia kwenye makundi. Kwa hiyo sema unajua hapo kingine niseme kutokana na ligi. Unajua ligi kama inakuwa nyepesi nyepesi msitegemee kufanya vizuri huko mbele katika mashindano ya kimataifa. Ndio maana unakuta wenzetu TP nani Zaire, TP Mazembe ligi yao ngumu kule. Ndio maana unakuta timu za Zaire zikiingia zinafika mbali sababu ligi yao iko strong. So ligi yetu sisi inakuwa na figisu figisu tu nyingi. Sasa inakuwa ndio maana kwa tunatoka mapema. Umeelewa? Kwa hiyo lazima ligi iwe nzuri. Mkiwa na ligi nzuri basi tegemeeni kufanya mazuri katika mashindano ya kimataifa.
Simba na Yanga ulienjoy kucheza wapi zaidi?
Mimi kote nimeenjoy tu kwa sababu mimi mpira ndo kazi yangu. Mimi kote nilikuwa nacheza mpira kwa sababu ni kazi yangu na maisha yangu. Kwa hiyo kote nimeenjoy.